Kuna mwanafalsafa mmoja aliwahi kusema haki ya mtu ya kuzungumza hata kama hakubaliani na yale anayoyazungumza, atapinga hoja zake zile anazozungumza, lakini haki yake ya kuzungumza ataipigania hata tone lake la mwisho, kwamba hata kama sikubaliani na unachozungumza, lakini haki yako ya kuzungumza nitaipigania uwe nayo. Lakini mimi katika hili hata sihitaji Polepole hata hiyo haki ya kuzungumza aipate, na niko very clear kwenye hili kwamba hawa ni watu waovu. Leo Polepole analalamika kwamba amepigiwa simu kuitwa TCRA. Martin Masese Maranja alichukuliwa kwa kuandika kwenye mtandao wakati wakina Polepole wako kwenye madaraka, wameshika mamlaka ya nchi. Akachukuliwa kwenye sio kama nasikika.
Unasikika mheshimiwa, thank you.
Unasikika?
Hello.
Unasikika, tunakusikia.
Endelea, endelea John, tunakusikia John.
Kwa hiyo asante, asante. Asante. Nilikuwa namtolea mfano Martin Masese alichukuliwa akafungwa kitambaa kutoka Mbeya usiku, amepotezwa zaidi ya siku 4 naye Tarime, na ni mdogo wangu ambaye familia yake na yangu ziko karibu kabisa. Kwa mama yake akawa na pushi huku na nini, tumekuja kumpata Martin yuko kariakoo, yuko nani Central Shimoni pale, baada ya siku 5 yuko hoi, hakuna aliyekuwa anajua kwa sababu ya uandishi wake kwenye mitandao. Yaliyompata Mdude Nyagali wote mmeyafahamu. Beni Sanani mpaka leo hajulikani alipo, familia yake haijapata hata mwili wa kwenda kuzika baada ya kuandika maoni yake kuhusu PhD ya Magufuli. Watu wengi, Alphonse Mawazo alichinjwa kama kuku. Lissu aliposema ukweli kuhusu nani za madini, akasema ni professorial rubbish, zile hoja za kina Mruma na Osoro, wote yaliyompata tunayajua, mpaka akavuliwa na ubunge baada ya kupigwa risasi na kuponea tundu la sindano, akavuliwa ubunge. Huyu Polepole akiwa kwenye serikali na akiitetea, akiwa pompous kabisa, yani na majivuno na nini, kwa kejeli anatetea serikali iliyokuwa inafanya maovu ya kiwango hiki dhidi ya watu wengine. Leo huyu Polepole anatoa wapi audacity ya kusema jambo lolote kwamba amezuiliwa, na alivyo mpumbavu kabisa, anamnukuu hadi Mwalimu Nyerere kwamba Mwalimu Nyerere alisema maoni hayapigwi rungu. Polepole amejua lini kwamba maoni hayapigwi rungu au hoja hazipigwi rungu, zinapaswa kujibiwa kwa hoja? Lini ameanza kujua hayo? Polepole anatoa wapi haki ya kudai kujibiwa yeye wakati Lissu alijibiwa kwa risasi? Huyu amepigiwa simu tu analialia, ameitwa TCRA, anataka Watanzania wote wampe sympathy. Alphonse Mawazo tunamfufuaje ili apate sympathy ambayo anaitaka yeye, ambaye alichinjwa kama kuku? Au Azory Gwanda? Jamani, haya mambo na vijana wengi tu ambao wengine hatuwajui. Hawa tunaowataja ni wachache tunaowajua. Watu wameumizwa kwa kuandika tu kwenye mtandao kwamba Magufuli na serikali yake mara wamenunua ndege, mtu anafatwa.
Anaingiziwa chupa kwenye sehemu zake za siri. Watu wameumizwa, wamenyanyaswa, watu wamegongwa misumari. Huyu Polepole anajua wakina Makonda na kina nani, yeye akiwa katibu mwenezi wa CCM, mambo waliokuwa wanafanyia wapinzani wa chama chao kwa sababu ya maoni, kwamba wao wakiona maoni yao yanapaswa kusimama, hayapaswi kuhojiwa. Maoni yao ndiyo ya Mungu. Kwa hiyo mtu yeyote anayehoji maoni yao anapaswa auawe. Sisi wengine hatujasema tu, ni mambo mangapi Msigwa anajua. Mara ngapi sisi tuko pale bungeni unaambiwa bana, kuna namna imetegeshwa hapo, unaweza kuumizwa. Mimi nimewahi kukimbia na bodaboda kutoka Dodoma mpaka Kondoa kwa bodaboda. Nimeenda kupata gari kule, nakimbia naenda Nairobi kujificha usiku. Nimeongea ambayo hawataki kuyasikia. Kwa hiyo Polepole huu, na ninaposema hivi sisemi kwamba leo kuna uhuru. Huu upumbavu wa kuumiza watu kwa sababu ya maoni tofauti wameujenga wao, waasisi ni wao. Kwa hiyo atulie tuli, atulie, ashughulikiwe, na hakuna mtu anaweza kumpa atakuwa kichaa tu, atakayetaka kujua hata hoja
Tuli. Kabisa.
Atulie na waingie.
anazozizungumza, kwa sababu hana haki hiyo,
Sahihi, sahihi, sahihi John Heche,
Kabisa.
hana haki hiyo, kwa sababu akisema kitu chochote hicho hakipaswi kuwa question.
nakubaliana na wewe kakaangu.
Ni sawa.
Kwa hiyo anataka nini tena huyu Polepole ambaye alikuwa anajua kwamba mtu binadamu wenzetu, kwamba binadamu wenzetu ambaye tunamjua anaweza akakosea na sisi tunaweza kuquestion na yeye akatusikiliza. Alikuwa anajua kabisa huyu binadamu anahitaji kurekebishwa, kukosolewa, kukemewa, lakini wote tuliokemea, wote tuliokosoa, au mmesahau hata Zitto amewahi kuzungumza pale bungeni, afisa usalama akamtolea silaha katikati ya bunge pale bungeni. Au mnasahau mambo yaliyokuwa yanatokea chini ya utawala wa huyu wa hawa hawa wakina Polepole ambao waliamini kwamba maoni ya watu wengine ni sumu. Hizi sheria za mitandao ambazo leo anatumia wamezitunga wakina nani? Si walikuwa wanajua wanazitunga kwa ajili ya wapinzani? Leo Mbowe yuko ndani. Kwa haya mambo hayajaanza leo. Mimi nimeambiwa hii kesi ilitengenezwa na Sabaya, na everybody knows kipindi cha kina nani. Anachofanya Samia ni kuexecute tu mambo ambayo yalikuwepo, lakini hawa hawa wakina Polepole waovu wao, kwa sababu tu wanaona mtu mwingine na maoni tofauti na wao, walikuwa tayari kuua, walikuwa tayari kumnyang'anya mgonjwa ubunge. Hebu fikiria Lissu ananyang'anywa ubunge na kila mtu alikuwa anajua Lissu alikuwa anaumwa, lakini mkono mpaka leo nobody has seen mkono.
Tell us more about Nape, Mheshimiwa Nape Nape.
Ameapa tu akaondoka, amemaliza ubunge na amelipa gratuity yake. Alafu Polepole anasimama anataka kuwaambia Watanzania eti genge la kina. Haya ni magenge mawili yote maovu yanapambana na katika magenge mawili haya yanayopambana, mimi nafikiri genge ovu zaidi, yote ni maovu, lakini genge ovu zaidi ni la kina Polepole. Na kitu ambacho na hapa amemwambia Polepole, na kwa wale vijana ambao mko CCM mnaotumishaga misuli mnatafuta vyeo, na hapa kawaambia CCM na wenyewe, amesema pale.
Kabisa, kabisa.
Na mimi nafikiri sisi kazi yetu na hii sio kosa. Wazungu wanasema what comes around, what goes around comes around. Kwa hiyo Polepole atulie, asikilize mziki, ajue wengine tuna maumivu. Ndugu zetu akina Alphonse Mawazo hawapo. Mimi
Uko sawa kiongozi, na ndio tulikuwa tunamwambia Peter hapo kwamba yaani hata Polepole hataki kupewa hata relief. Unajua hata akiwa anapakana hivyo na Nape and then you come in unamwambia kwamba ana hoja ya msingi, ni unampa relief ambayo he doesn't deserve it.
Yaani mimi nadhani kwa kweli anatakiwa tu aache pambane na hali yake.
Si wamjibu uovu wao? Hivi mbona mmemganda mheshimiwa? Amesema wakamjibu uovu katika maovu yao, wajibuiane huko huko.
We have
Au
Yaani mimi nilikuwa natamani yani kwa sisi ambao tupo huku nje tuliwahi kuumizwa na utawala wa kina Polepole na pia na hata na utawala wa kina Nape, yani sisi tusingejaribu hata kusema nani afadhali.
sasa
Yani mfano kama wakina Polepole ndio kabisa, Polepole ndio amekalkulate upinzani usiwepo kabisa kabisa bungeni. Leo hii tukimpa relief, yani hataki kupewa relief, hataki kupewa sympathy yoyote, hata kama tunamwona ana hoja anatakiwa kujibiwa. Sisi tumwambie tu huna legitimacy, huna legitimacy yoyote kaki.
Kabisa. Kabisa.
Kwa hiyo Nape ana legitimacy.
Jamani, hata Nape mwenyewe, Nape na huyo mmemsahau ndugu zangu.
Yaani ndio maana nakwambia hapa alichoongea kabla nyinyi, kama unakataa kote kataa tu, lakini kusema
Hoja ya msingi inakuja kwenye press.
Yaani komanda.